Jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia watu wanne ambao wanatuhumiwa kwa kujihusisha na mtandao wa mauaji katika maeneo tofauti mkoani hapa. Leo Ijumaa Septemba 27 mwaka 2024, Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema kuwa watuhumiwa hao wameshiriki kwenye matukio manne ya mauaji ambayo yametokea hivi karibuni. Katabazi amewataja walioshikiliwa kuwa ni Paul David mwenye umri wa miaka 22, Isack Richard mwenye umri wa miaka 24, Ernest Richard mwenye umri wa miaka 18 na Silvanus Shotoo mwenye umri wa miaka 21. Wote hawa wakiwa ni wakazi wa kata ya Mtumba jijini Dodoma.
Ili na mimi nijipenyeze mpaka dirishani, nilivyofungua ndo nikakutana na mwili wa mdogo wangu kwa natoka damu.
Marehemu Milka Mugema Robert hakuugua, bali alivamiwa yeye na wenzake wawili na kuuawa kikatili hapa nyumbani.
Kwa hiyo nina hofu sawa, lakini ni kumwachia Mungu tu ndo anayejua of course.
Walipanda wakapita kwenye veranda juu, wakashuka chini, wakakuta kochi, wakakanyaga miguu miwili tena wakakanyaga, wakashuka chini. Baada ya kushuka chini, basi wakaingia moja kwa moja chumbani.
Ni tukio la kinyama kwa sababu mtoto amekutwa hana nguo, yuko uchi.
Matukio haya na yanayofanana na haya ni mengi, na serikali ipo, polisi wapo, alafu zaidi imekuwa Dodoma tu, Dodoma tu, Dodoma tu, alafu anga ni hiyo.
RCO alisema iwe usiku, iwe mvua, iwe jua, iwe mchana, wao hawatalala.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa wanne waliokuwa wakihusika kwa matukio ya mauaji yaliyotokea muda au nyakati na maeneo tofauti katika jiji la Dodoma. Watuhumiwa hawa, Paulo David ana umri wa miaka 22, Isack Richard ana umri wa miaka 24 na Ernest Richard ana umri wa miaka 18 na Silvanus Shotoo ana umri wa miaka 21. Wote ni wakazi wa Mtumba katika jiji la Dodoma. Watuhumiwa hawa wamefanya makosa ya mauaji kama alivyosema, nyakati tofauti na maeneo tofauti. Matukio hayo manne, tukio la kwanza hili lilitokea tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 katika eneo la Maomanyika lililopo Nzuguni, ni majira ya usiku, ambapo mabinti wawili wakiwa ndani ya grocery waliuawa. Na tukio la pili lilitokea tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, ni majira ya usiku, ni eneo la Mbuyuni Kizota lililopo katika jiji la Dodoma, ambapo walimuua mwanaume mmoja na kumjeruhi mke wake pamoja na watoto watatu. Lakini tukio la tatu ilitokea eneo la Mkonze tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, ni majira ya usiku, ambapo watuhumiwa hawa waliwaua watu wawili, mama pamoja na mtoto wake. Tukio la nne ilitokea eneo la Segu Bwawani lililopo eneo la Nala, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo waliwaua watu watatu. Na uchunguzi umebaini kwamba watuhumiwa hawa baada ya kufanya makosa haya ya mauaji, kwanza kabla ya kufanya makosa ya mauaji wanawapiga kwa kutumia kitu kizito na kisha kufanya vitendo vya udhalilishaji na hatimaye kuchoma moto. Wanawachoma moto au kuchoma nyumba moto ili kuweza kupoteza ushahidi. Na uchunguzi zaidi ukishakamilisha, kwa sababu tuko kwenye hatua za kukamilisha uchunguzi, na Hatua nyingine za kisheria zitafuata. Kama tulivyoahidi mara ya kwanza kwamba mtandao wote tutauvunja. Kwa hiyo mtandao wote, mauaji yote ambayo yametokea hivi karibuni mkoa wa Dodoma, mtandao wote tumeshauvunja na wahalifu, amini watuhumiwa wote tumeshawatia nguvuni, na sasa tunasubia tu hatua nyingine za kisheria zikamilike ili hao watuhumiwa hatimaye waweze kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo watuhumiwa, kila watuhumiwa wana namna, ni tabia ya namna ya kutenda uhalifu. Kwa hiyo tabia hiyo ni endelevu. Kwa hiyo ni kikundi ambacho almost ni watu wale wale wanarudia, wanaongezeka. Huyu naweza kukuta huyu amefanya tukio hilo, lakini kiujumla ni watu wa aina moja au ni kikundi cha kimoja ambacho kinahusika. Kwa hiyo unaweza kukuta hao wamefanya kosa hili, wamefanya kosa hili, lakini ni wote ni washiriki wa haya makosa ya mauaji. Hawa hawakutumwa, ni hicho kikundi wao wamefanya uhalifu kwa maana ya kwamba ni ukiukaji wa maadili au kwa vijana hao. Kwa hiyo lengo walikuwa wajipatie kuwania mali, kwa sababu hata waliokuwa kwenda kule walikuwa kwa nia hasa ya kuwania mali, kujipatia fedha. Kwa hiyo walikuwa wakiingia wanaangalia kama kuna fedha, wanaweza kuja wanachukua fedha na mali nyingine. Kwa hiyo ilikuwa sio kikundi kimetumwa, ni kuwania mali. Kwa hiyo chanzo kikubwa ilikuwa ni kuwania mali, lakini ukianza kuangalia hasa inatokana na ule mmomonyoko wa maadili, sababu vitendo ambavyo vinafanyika ni vya kikatili ambavyo ukiangalia sio vya kibinadamu. Kwa hiyo wamepitiliza, wanaua, lakini kabla ya huo udhalilishaji na kuchoma. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo mmomonyoko wa maadili, lakini na kuwania mali, kwa sababu kuna watu wengine wanaiba, wanawania mali, lakini udhalilishaji au vitendo vya kikatili hivi vimepitiliza.